Moja Basi uhalisia umeonekana.
Linajenga.
Tunashukuru tumepata wageni wetu. Hawa ni wageni wametoka parokia ya Mavurunza, parokia ya Mavurunza kanda ya Suka A. Tumewashirikisha kuhusu ujenzi wetu na wameitikia kwa mwitikio mkubwa sana. Ndio maana mmewaona wametoka huko walikotoka wamefika hapa leo. Ndugu wana Kigango wa Miswe, mnaowaona hapo ndio kama nilivyowatambulisha, ni wenzetu kutoka Mavurunza. Wamekuja kuungana na sisi leo. Jamani, karibuni sana, mjisikie mko nyumbani, mashamba yapo, karibuni tukae pamoja. Tumsifu Yesu Kristo.
Karibu mwenyekiti au kiongozi aliyeandaliwa.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Gerard Mwaipungu, kama alivyosema mama mwenyekiti hapa mwenyeji. Tunatoka parokia ya Bikira Maria Mkingiwa Dhambi Asili Mavurunza, jina maarufu, lakini tuko kwenye kanda ya Mtakatifu Yohana wa Saguni Suka A. Wapendwa familia ya Mungu ambao mwenyekiti ametoka, walikuwa ni waamini wenzetu kule, kama baba alikuwa kiongozi wetu kwenye kanda hii huko zamani, lakini pia nimeambatana na wanajumuiya wenzangu katika kanda yetu. Ile kanda ya Suka A ina jumuiya za watu, jumuiya saba. Tunayo jumuiya ya Bikira Maria ya Fatima, mwenyeji kwenye kituo chetu, alafu tunayo jumuiya ya Katarini wa Siena, tunayo jumuiya ya Inyasi wa Loyola na tunayo jumuiya ya Mtakatifu Benedict. Pia tunayo jumuiya ya Mtakatifu Gaspari na tunayo jumuiya ya Mtakatifu Maria Magdalena na tunayo jumuiya ya Damu Takatifu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo katika hizo jumuiya saba tumewakilishwa na jumuiya karibu tano. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa kwa nia njema kama ambavyo mwenyekiti amesema kwamba katika viongozi wenzangu ambao wapo katika halmashauri ya Suka A, nimeongozana na katibu Bwana Alphonse Temba ambao usimame kwa ajili ya hilo. Ninaye mwenyekiti wa Mtakatifu Gaspar Bwana Maganga Pascal. Tunaye mwakilishi kutoka Maria Magdalena Masalago. Naye viongozi wengi kutoka jumuiya ya Bikira Maria Fatima na katibu Mama Janet,
Tumsifu Yesu Kristo.
katibu msaidizi Bwana Paremo Beda
Kristo.
na tunaye mweka hazina Grace Welema.
Kristo.
Lakini kiuhalisia ni kwamba wajumbe wote nikisema nimtambulishe kila mmoja sio vyema. Watu wote hawa waamini ambao wameweza kushiriki na sisi kwa umuhimu kabisa, lakini sio kwa mwisho, kwa kuwa brother na cheo chake cha utume, tunaye brother Norbert ambaye ni mwenyeji wetu katika kituo cha mabrother katika jumuiya yetu. Brother Norbert, pungia watu kaja. Huyu ni brother baba wa nyumba ya watakatifu mabrother wa shirika la Upendo. Kwa hiyo huyu ni mwanajumuiya wetu kutoka Bikira Maria Fatima pia, lakini pia ni mwanafamilia karibu kwa Baba Mwenisongole, kwa sababu hata kwenye mji ambao wanakaa mabrother ulikuwa wako kina Mwenisongole. Umeachia kanisa kwa wema na aminifu. Kiuhalisia tu sisi tumekuja kushiriki nanyi kama nia njema, kama mama alivyosema kwamba tunawapenda zaidi kwa sababu tumeishi vizuri tukishirikiana, na hatuna maneno mengi ya kusema zaidi ya kumshukuru Mungu kwa baraka ambazo ametupa ukirimivu katika kipindi hiki cha Kwaresma tunapoelekea matawi, lakini pia ni baraka kwetu pia kujionea wenzetu. Kumbe tukikaa huko mjini saa nyingine Mwenisongole anajitahidi kurushia picha na nini, saa nyingine unaanza na yeye anatudanganya kama kutuzingua fulani, mnaelewa lugha zetu zile, lakini kumbe wenzetu hapa ndio kanisani. Watu wengine akasema sasa ni wapi? Nikasema ndio unaona pale. Sasa mlipoona watu wakasema wanaanza kuamini. Kwa hiyo sasa ndio tumekuja kuamini kweli, hata tukupeleka ujumbe kule kwetu kwa wenzetu, hata wale ambao hawakuweza kuwa na hamu ya kuja sasa watajisikia jamani, bora na mimi ningeweza kushiriki nikajiona hivi kweli ipo kweli. Sasa kwa sababu tutatoka na picha hii, tumekuja na ndugu yetu wa chombo cha habari Jugo Media, ataweza kuitoa kwenye kutambua kwamba umuhimu wa uenezaji wa Injili bado ni muhimu, kwa sababu ili ulimwengu huu kuendelea na lazima Injili ihubiriwe na iende mbele ili Mungu wetu azidi kutubariki.
Kwa hiyo ndugu zangu, nisiwachoshe, mimi niwashukuru tu kuanzia wanajumuiya wenzangu ambao wametoka Suka A kwenye kanda, mmejitoa kwa moyo asubuhi, mmewahi, mmeweza kufika, lakini pia tunawashukuru wenyeji wetu wa jumuiya ya kigango hichi ambacho ni changa, lakini Mungu ni mwema na mara nyingi katika yote mazingira kama haya, kwa sababu ni uwezesho wa Mwenyezi Mungu, yatafanyika kwa sababu ni sifa na utukufu wa Mungu. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana.
Wakristo wa Katoliki tupo! Tupo! Tupo kanisa, ndani ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume la kimisionari. Wow!
Kumtumikia Mungu kuna faida.
Asante sana, asante sana. Tutaendelea na ratiba inayofuata. Lazima itifaki izingatiwe. Baada ya hapo, tamkaribisha makamu mwenyekiti wa kigango chetu kwa ajili ya historia fupi ya mahali hapa.
Naomba nitoe maelezo mafupi ya historia ya kigango chetu kwa wageni wetu na kwa waumini wetu. Kigango chetu kilianza rasmi 2010 mwezi wa 10, lakini kabla ya hapo zilikutana familia tatu: familia ya Mzee Kalongola, familia ya Mzee Kilindo na familia ya baba katekista wetu wa sasa hivi ambaye kwa bahati mbaya leo hayupo, yuko safarini, Mzee Aventi. Baada ya kukutana kwa wakati ule ambao ilikuwa ni 2006, walianza kusali jumuiya hata bila kumtaarifu paroko. Wakaunda jumuiya yao huku huku, wakawa wanasali, wakawa wanakutana kwa Mzee Kilindo kwa kipindi chote hicho. Baadaye wakahamia kwa Mama Kalongola. Mama nadhani ndio yupo kwa leo, baba tayari ashatangulia mbele za haki. Kwa hiyo walivyohamia kwa Mzee Kalongola wakawa wanasalia chini ya mkorosho kwa kipindi chote hicho. Lakini changamoto kubwa waliokuwa wanakutana nayo kutoka huku Miswe kufika parokiani kuna umbali mrefu, na kwa kipindi kile pia usafiri ulikuwa ni wa shida kweli kweli. Ni afadhali hata sasa hivi. Nadhani wageni wetu mmekuja mmeangalia na barabara. Sasa hebu tufikirie miaka ya 2006 nyuma, barabara ilikuwaje? Kwa hiyo walikuwa wanachelewa sana. Kwa hiyo walikuwa wakifika kanisani saa nyingine wanakuta matangazo, kwa sababu usafiri ulikuwa aidha ni baskeli, hata pikipiki hizi zilikuwa bado hazijaanza. Basi walimuona Father Martin. Kwa bahati nzuri Father Martin ambaye ndo alikuwa paroko wetu Mlandizi kwa wakati ule, alikubali kuwatembelea. Alikuja kuwatembelea, na baada ya kufika basi rasmi mwezi wa 10 2010 aliamua kutangaza ile jumuiya kuwa kigango, na jumuiya ile waliita jina la Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu kwa wakati ule. Na basi baba paroko akabariki akasema, na kigango hiki basi tutakiita Teresia wa Mtoto Yesu. Kwa hiyo waliendelea kusali pale chini ya mkorosho kwa kipindi chote. Bahati mbaya au nzuri, kwa sababu changamoto ndio inakufanya unafanya vizuri zaidi. Ule mkorosho mvua zikanyesha ukang'oka, kwa wakakosa sehemu ya kusalia. Sasa tunafanyaje? Ikabidi waanze kusalia kwenye baraza ya Mzee Kalongola. Kwa hiyo paroko mara moja moja, kila baada ya saa nyingine majuma matatu, mwezi, akawa anawapatia misa. Lakini wakati huo sasa paroko akawa amemchagua huyu Mzee Aventi kuwa katekista. Kwa hiyo akawa anashiriki semina zile za makatekista na taarifa za huko akawa anazipeleka parokiani, na akawa amepewa pia mafunzo ya kuanza kuendesha ibada bila paroko au bila padri. Kwa hiyo kwa kipindi chote hicho wakawa wanaendelea katika mfumo huo, lakini tukawa tunasalia bado kwenye ile baraza. Sasa tukawa tunahangaika kutafuta eneo, ni wapi tupate eneo sasa, pamoja na uchache wetu tuweze kuweka hata alama basi kwamba kuna Wakristo walipita mahali hapa.
Katika kutafuta eneo, maeneo yakapatikana. Yalivyopatikana, lakini mengine pia yakawa na changamoto. Bahati nzuri tulimpata mzee ambaye pia naye alikuwa Mkatoliki aliyetuuzia hapa, alikuwa anaitwa Mzee Libaba, alikuwa anaishi Misugusugu. Basi tuliwasiliana naye, tukaongea naye, eneo tukalipata, lakini hela za kununua hatuna. Tukarudi kwa paroko. Paroko akatuambia ngoja nije nilihakiki hilo eneo. Akaja akalihakiki. Baada ya kulihakiki, wakati huo tunazungumza ni 2019 sasa. 2017. Akaja akalihakiki 2018. Akawa ametuombea hela za wadhamini jimbo. Basi zikawa zimepatikana zile hela, tukaweza tukanunua ili eneo. Wakati ule tukanunua eka 4. Baadaye tukajikongoja tukafanya harambee kama kigango, tukaongeza eka 1 ya hapo, ambao sasa eneo letu likawa na ujumla wa ekari 5. Lakini wakati huo huo pia kigango kikawa kinafanya jitihada namna gani ya kulirasimisha ili eneo. Kwa hiyo tukaanza ule urasimishaji wa awali ambao tulipanda mpaka mawe. Kwa hiyo tukabakia na mchakato mwingine sasa wa kuanza kufuatilia hati. Basi 2009 ndo tukaja tukaweka hii foundation.
19.
19 tukaja tukaweka hii foundation tunayoiona hapa mbele yetu. Baada ya kuweka foundation bado changamoto zikawa ni nyingi. Wakaja wakajaribu pia hata kuezua mabati. Nakumbuka wakati ule walifumua fumua, ukiangalia hizi mbao hapa kuna nyingine zimepigwa msemeno, lakini hawakufanikiwa kwa sababu tulikuwa na majirani ambao ni Wakristo wa Katoliki. Wakati huo familia ya Mzee Libaba watoto walikuwepo hapo, kwa hiyo lile zoezi likakwama, lakini wakawa wanafanya jitihada ya kila namna ya kutukwamisha. Mnaondoka mnalima, mnakuta wamepanda migomba. Kwa hiyo bahati nzuri tulienda nao kwa busara mpaka tukaja tukamalizana nao ule mgogoro, na eneo tukawa tayari likawa ni mali ya kanisa. Kwa hiyo rasmi tukaanza kusalia hapa sasa 2019. Baada ya kuanza kusalia hapa, tumeenda hivyo tukiwa tunajikongoja kwa idadi yetu chache ya waamini, kwa sababu waamini wengi wa huku changamoto kubwa tulionayo ni wafanyakazi wa eza kwenye maeneo ya watu wanaoyalinda, na wengine ni walimu wanaokuja kwenye haya mashule huku. Kwa hiyo unakuta tuna wafanyakazi waamini wale wa kipindi cha muda mfupi tu, anakuja anakaa kwa mtu miezi 6 anaondoka tayari. Unakuta hata kama alikuja na utume labda wa kwaya, akiondoka pana pwaya. Kwa hiyo tulikuwa na watu wa namna hiyo, na tukajikuta sisi ambao sasa tumestiki, tumekuja kama wenyeji ndio tunataka tufanye makazi, tuna safari ndefu sana ya kwenda ili tuweze kufika kwenye lile lengo kuu. Lakini tukasema basi tuingie kwenye uhamasishaji walao wa wale Wakristo wa Katoliki wowote popote pale duniani walipo, tujaribu kuungana nao, tuwahamasishe na sisi wenyewe tujihamasishe tuweze kuanza ujenzi wa kanisa. Wakati tukifikiria kuanza ujenzi wa kanisa, tukaona ujenzi wa kanisa kwenye lile kanisa kubwa utatugharimu muda mrefu, kwa sababu leo tuko 30 au 50, tukipiga hesabu yetu ya sisi 50, kesho tutakuwa watu 500. Itakuwa kile tulichokifanya hakina maana tena, itabidi leza kivunjwe au tuangalie nini cha kufanya. Kwa hiyo tulishauriana na paroko, tukaona eneo letu hili hapa nyuma tunaloliona ndio eneo ambalo tumelitenga kwenye ile master plan ya eneo kama eneo la ujenzi wa kanisa. Lakini upande wetu wa kulia tunapomuona fundi pale, ule ni ukumbi kwa baadaye, lakini sasa hivi tutautumia kama kanisa. Kwa hiyo baadaye pale itabidi tuame, tuache kama ukumbi wa mikutano, alafu ndo tuhamie kwenye kanisa kubwa. Lakini sasa hivi tunajikongoja sasa kumalizia lile jengo ili sasa tuanze kusalia pale ndani. Changamoto kubwa ambayo tulikuwa nayo kwa wakati huu na hata nyakati ambazo zilikuwepo, nadhani wote tuliokaa hapa tunaziona. Mvua ikinyesha upepo hapa, mnaweza mkajikuta wote mmejikusanya hapa katikati. Likija jua kali, wote mnahama mnarudi huku.
Kwa hiyo changamoto za namna ile ndio zilizotufikisha sasa tufikirie hatuna budi kufanya maamuzi kwa uchache wetu, tuanze kujaribu kujenga kitu kidogo kwa kushikana mikono na Wakristu wa Katoliki popote pale walipo, ili tuweze kufika sasa ile nchi ya ahadi ambayo wengine wapo. Tumsifu Yesu Kristo. Kristu. Hiyo ndio historia fupi ya kigango chetu.
Sasa hivi ni historia fupi na hii ya ujenzi. Kwa hiyo tunamkaribisha mwenyekiti wa kamati ya ujenzi kwa ajili ya kutupa historia ya ujenzi jinsi inavyoendelea. Karibu baba.
Nipende kutoa shukurani sana kwa kanda ya Suka. Tulipokuwa tukituma salamu zetu za kuomba tofali moja, tulitegemea tu tutatumia kwenye Mpesa, Tigo Pesa. Hatukujua kama tutapata baraka kuu. Kitendo mlichokifanya ni kikubwa sana. Unajua kuja kukanyaga ardhi ni kukomboa lile eneo. Sasa nyie mitume mmekuja mmekanyaga hapa, mmetutia nguvu. Hata mkitupa shilingi 1000, we are more happy kwa sababu ya tendo la kukanyaga hapa. Yaani tuliomba kidogo, nyie mmetupa zaidi. Well, whether you have 20,000 shillings, whatever you have. Lakini kitendo cha kukanyaga hapa mmeongeza nguvu ya kulikomboa eneo hili ambalo ndio lango la Ukristo. Bagamoyo ni lango la Ukristo. Huu ndio mlango ambao sisi tulipokelea Ukristo. Sijui kama mnakumbuka hiyo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tendo la nyie kuja kukanyaga hapa kwetu sisi naona lina thamani kubwa sana kuliko hata kile ambacho mmekiweka kwenye bahasha. Kwa hiyo nipende kuwashukuru sana, nipende kumshukuru Mungu kwa muujiza huu na surprise kubwa ambayo mmeifanya. Wako watu wamekuja hapa hata sikutegemea kama watakuja kukanyaga hapa, lakini kumbe Mungu aliwapangia kazi ya kuja kukomboa ili eneo. Hamjui, lakini niwajulishe kwamba mmefanya kazi kubwa sana ya Mungu ya ukombozi wa eneo hili na mmeweka historia ya pekee sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Basi nadhani mengi yameshaguswa. Kwanza kabla sijaendelea kuzungumzia ujenzi, nimsimamishe Mama Karongola ambako hata mimi nilishiriki kusali kwenye baraza lake wakati naanza ujenzi mdogo mdogo wa kufyeka poli langu pale.
Mama, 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 mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama yetu, mama, mama huyo, tunampenda, mama, mama huyo, mama, mama huyo.
Milele amina.
Asante sana mama, naomba ukae.
Asante mama, asante.
Basi huyo ndio Mama Kalongola ambaye tulikuwa tukija huku shambani Jumapili tunakimbia kwanza kusali pale kwake, ndio tunaenda kuangalia mbuga yetu pale inaendeleaje. Kwa hiyo tulianza kuwa waamini kabla ya kuhamia kwa kusali kwenye kibaraza cha Mama Kalongola. Na kwenye mchakato mzima wa kuja hapa tulishiriki, bado tungali tuko Suka. Tumekuwa pamoja na Father Martin na waamini wa hapa mpaka tumekuja kuhamia hapa. Tumeshiriki kujenga hili banda pamoja kwa mikono mpaka hapa tukaweza kuanza kusali, tukajikuta tumefika kwenye hatua kubwa. Lakini leo kwa kweli tumepata nguvu mpya kwa ujio wenu. Tunaamini kwamba Kristo yupo pahali pote na anagusa watu wake kwa namna mbalimbali, na sio nyie tu. Sasa kwa mlango mliofungua tunawategemea wengi. Tayari nimeshapata ahadi ya Askofu Msomba, amenipa jukumu la kumwomba paroko aandike barua ili aje hapa. Kwa hiyo kwa ujio wenu naona na mtu mwingine tena anajipanga kuja hapa. Kwa hiyo tunategemea pia ujio mkubwa sana baada ya nyie kufungua mlango. Askofu ataambatana na nyie pia pamoja na wengine kwa ajili ya kukamilisha kazi ya Mungu mahali hapa. Tunachokifanya hapa sio kazi ya mtu mmoja, sio kazi ya kwetu, tunaandaa kwa ajili ya vizazi vingine, na kama mnavyoona dunia imeshasambaratika. Mwovu anajaribu kuzipiga familia sana. Ni mpango ulioanza toka miaka ya 70. Sisi ambao tuko kwenye Blue Army, mimi ni mwanautume wa Fatima, tuna hiyo vita tayari kwamba mwovu anajaribu kuzivunja vunja familia. Ndio leo unasikia ndoa za jinsia moja. Ni tatizo kubwa sana. Watoto kwenda boarding. Tumepandikizwa kambegu fulani mahali fulani toka Beijing huko wapi wapi. Tukaanza kurahisisha mambo, kumbe tunaingia katika shimo. Wenzetu kule makanisa yameshageuzwa kuwa ni nyumba za miziki. Mungu anataka Afrika Igeuke kuinjilisha upya dunia. Sasa na sisi tukilegea tunategemea nini? Maana chumvi ikiharibika utatia nini iweze kuwa bora? Kwa hiyo lazima tusimame, tugeuze kibao, tufanye kuikomboa dunia ikae mahali pake. Ni kipindi ambacho si rafiki sana. Unaweza kuona maisha yako tu, kama unapenda kuangalia maisha yako peke yako basi you are dead. Iangalie dunia kama dunia imeshakwenda mahali ambapo sipo kabisa. Wenzetu wameshasahau kusali, na sasa hivi wana juhudi za kutaka kufanya kanisa Katoliki liishie nguvu, waanzishe dhehebu lingine ambalo halimthamini Mungu. Wana juhudi kubwa ya kuvunja ndoa, ndoa ziwe ni taasisi ambazo mtu anaweza kaamua vyovyote anavyotaka. Wamesahau katika uumbaji Adam na Hawa, hawataki kurudi kwenye zile siri za uumbaji, hawataki kumtambua tena Mungu tena katika hali kama hiyo. Basi mimi kwa binafsi yangu nimshukuru Mungu sana kwa ujio wenu, umetupa nguvu. Tumeona kabisa kanisa la Mungu na sinodi ya Afrika inatembea vizuri, na kitendo mlichokifanya kwa kweli kimetutia moyo na ari kubwa sana. Mimi nasema zawadi kubwa mliotupatia ni kukanyaga ardhi hii. Huku kuna vita kubwa sana, lakini jinsi tulipofika sasa hivi, tumefika mahali ambapo tunapokeleka hata mtaani. Wameshaanza kutambua kwamba hawa ni wenzetu na hii ni taasisi na tunatakiwa kuheshimu, tunatakiwa kukaa nao pamoja. Na tayari kumefanyika juhudi kidogo za kuanzisha umoja wa madhehebu yaliyoko huku pamoja na wenzetu hawa ili kukaa pamoja kuweka masuala ya amani vizuri. Kwa idhini ya paroko na sisi tumeanza kushiriki, tumo mle ndani. Kwa hiyo tunaanza kuonekana kama ni kitu cha kawaida. Lakini mwanzoni ilikuwa kidogo ngumu. Mimi nilikuwa na lazima nikitoka nyumbani nitembee kwa miguu kama kilomita 5 nikiwa na sali rozari hadharani hivi, naenda kwa mguu nikienda hivyo. Lakini yote ilikuwa katika kuifanya eneo liweze kupata ukombozi wa namna ya pekee sana. Kwa hiyo kwa ujio huu kwetu ni faraja kubwa sana, tunamshukuru Mungu kwa ajili hiyo. La pili ni kwamba tulianza mbio za ujenzi wa kanisa a year back. Mwaka jana tulikuwa tumepoa kidogo, lakini mwaka juzi tuliweza kujenga msingi, alafu hapa katikati upepo ukapita tukawa tumesinzia. Lakini this year tukaja na hiyo kauli mbiu ya tofali moja linajenga, na ndio tunaishi nao mpaka leo. Tumeanza mwezi wa kwanza na leo tunazungumzia kwenda kwenye bimu. Nadhani baada ya ujio huu mkitoka, tunaenda kutafuta namna ya kufunga mkanda. Kwa hiyo tunavyojenga, hatujengi kama vile tulivyokuwa tunajenga Mavurunza. Tunakusanya pesa nyingi sana. Sisi tukikusanya 50, Jumatatu tunaingia na fundi kujenga. Pale atakapoishia hiyo 50 ndio hapo hapo. Kwa hiyo imagine toka kwenye msingi January mwishoni, leo tunapozungumzia tunazungumzia bimu. Ni kwa sababu tukipata tofali 100 tunazijenga, tunaangalia kama kuna mahali pa kukopa ili mwingine akitusapoti, tunasogea. Ndio tumekuwa tukisogea sogea hivyo mpaka tunaungaunga mpaka leo. Tumekuwa na mafundi wawili wanashinda site, lakini pia tumekuwa na kina mama ambao wanakuja kuchota maji. Tumekuwa na wakaka na wababa wanakuja kwa ajili ya kifusi, kuchimba na nini na kufanya usafi wa maeneo haya. Kwa hiyo nguvu kazi ni sisi wenyewe, majitoleo yapo. Tumekuwa na fundi mkuu msimamizi ambaye naye anajitolea, halipi kabisa, fundi Mgogos. Kwa hiyo ndio maana tumeweza kuspidi mambo yote yamefika mahali hapo tulipo. Lakini tungesema tusubiri tupate milioni 10, milioni 20, hata ujio wenu usingekuwepo. Sasa umeona tumepata petroli kubwa tu, ule ujio wenu ni mkubwa nadhani na wengine, na hii media tena ikichombeza chombeza huko, ninaamini tutafanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kwa kifupi, hapa tulipo kutoka kwenye msingi kuja huku mbele mpaka hapa tulipofika, tumeraise kitu kama milioni 8 kwa support ya paroko na wale ambao tulikuwa wanatutumia kwenye simu. Tena Mavurunza wengi tu walikuwa wanatumia 20, 10, moja moja. Nawashukuru sana, Mungu awabariki na wazidishie pale walipotoa kwa ajili yetu. Na waamini wa hapa, kila Jumapili tumekuwa na harambee baada ya misa na tumekuwa na mchango wa pili. Unakuta kwa jinsi tulivyo wachache, unaweza kukuta siku imekuja sana, utakuta unashuhudia ni 80, 50, hapo mchango ni mkubwa, lakini huo mchango jinsi Mungu anavyobadilisha ndio kanisa limefika hapo lilipofika. Kwangu mimi na uhesabu ni muujiza, kwa sababu unakuta collection ni ndogo sana, lakini kinachofanyika ukija Jumapili nyingine unaona mbona tumeenda mahali pa mbali, alafu unaona kama tunaweza tukaingia humu ndani kesho kutwa. Tukasema, tukajipa moyo, tukasema Pasaka tutasali hapo ndani. Na mpaka leo tuna kiburi kwamba tutasali Pasaka pale.
Na kwa Mungu hakuna kinachoshindikana.
Amina, sahihi kabisa.
Atatokea mtu ataezeka hapa mpaka tutashangaa. Juzi alikuja mtu wa steel fixtures au kwa ajili ya zile kenchi za chuma. Mimi nikajua atatupa hesabu ya kutisha sana, labda milioni 20. Aliponipa hesabu nikaunganisha na riba yake nikakuta imefika karibu milioni 9 kasoro kidogo. Nikasema hivi, nimtembelee Bakhresa, nimtembelee nani? Lakini nikaamini tu Mungu atatoa mwanga, tutajua ni nani atakayewezesha. Sasa sijamtafuta paroko naye nimpe story kwamba kuwezeka hapo uende isifike milioni 10, yani bila bati tunakuja kwenye milioni 9 hivi. Na yule bwana kwa sababu alikuja hapa akaona ni kanisa, nadhani naye katika mahesabu yake akatoa na mchango wake katika kupunguza punguza zile leba, basi tuko kwenye milioni 9. Naamini inawezekana kwa sababu milioni 9 ukigawanya kwa watu 90 unapata laki moja moja. Kwa hiyo inawezekana. Nadhani tutaweza kusali Pasaka kwa kibali cha Mungu. Kama atapenda wakati huo basi tutasali wakati wa Pasaka. Wiki ijayo tunaweza tuko huko ndani bimu ikamiminwa na nini. Vinginevyo anaweza kuwa anakusudia kwamba Christmas mtoto atazaliwa mle ndani. Kwa hiyo yote ni heri. Na nadhani tutakapofikia kwenye hiyo stage basi kanda siku hii tutawajulisha ili kwenye uzinduzi muwepo na mshuhudie yale ambayo Mungu ametenda. Kwa hiyo kwa kifupi hiyo ndio historia fupi ya mchakato mzima wa ujenzi. Mpaka hapo tumetumia kama milioni 8 kutoka kwenye msingi kwenda juu. Haya mengine yalifanyika huko nyuma. Na niwashukuru sana kwa ujio wenu. Basi nategemea msihofu, chochote mtakachotupa sisi kwetu ni thamani, ni dhahabu, lakini kikubwa mlichokitoa ni kukanyaga. Hicho kingine msihofu kina ukubwa gani, to us we don't mind much. Kitafanya kazi kubwa tu. Na kanisa hili linajengwa kwa upendo mkubwa sana na kwa ushirikiano mkubwa sana wa Wanamiswe, kwa sababu ukituhesabu ni wachache sana, lakini kinachofanya tuende pale ni ile hali ya kushikana kwa upendo, umoja tulionao. Basi kila mtu anampigia mtu simu, akirushiwa shilingi 2000 anakuja kwa uaminifu, bwana, nimeletewa shilingi 2000. Sasa angekuwa anadanganya tusingefika hapa, lakini kila mtu anasema kweli kwa kile anachopewa. Kwa hiyo baraka zinakuwa ni kubwa sana. Basi niwakaribishe sana kwa majitoleo yenu. Kama ratiba ilivyo, nadhani mwenyekiti atakapokuwa amesema chochote kuhusu mlichokuja nacho, tuna ziara ndogo hapa, lakini kisha baada ya kikao chenu mtakachokifanya baada ya hapa, nadhani ratiba tunakwenda kwenye nyumba Mama Maria ambayo nadhani wana kigango cha parokia ya Mavurunza mlishiriki toka mwanzo kwenye kubariki lile eneo. Nadhani baada ya shughuli zote za hapa tutakwenda pale kwa ajili ya ibada ya Rozari ya Mateso 7. Fuata. Karibuni sana Miswe, tumsifu Yesu Kristo.
Kipekee kwanza tunawashukuru na tunawapongeza kwa juhudi kubwa kwa kadri ya maelezo ya makamu mwenyekiti na jinsi ambavyo historia ya kigango hichi kutoka jumuiya ambayo mnasali wachache, lakini baadaye mkabahatika kuwa kigango. Pamoja na magumu mengi ambayo mmeyapitia, lakini najua tumeanza kwa kusema watu wa Mungu hatushindwi, na ndicho kilichofanyika juu yenu, kwamba misukosuko hii, kwamba kwa sababu kanisa Katoliki ni taifa kubwa, juu ya sifa ya kanisa Katoliki ni kitu cha kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tunawapeni pole, lakini pia hongereni kubwa kwa sababu mmepambana na mapambano yenu tunayaona. Sisi kikubwa kama wana Mtakatifu Yohane wa Saguni Suka kutoka kwa mama yetu Bikira Maria mkingiwa dhambi asili Mavurunza, na mama yetu kwenye jumuiya zetu mbalimbali kama nilivyosema, watakatifu wetu ambao pia ni waombezi, wametupa kibali sisi ya kutuongoza na kutusaidia kwamba katika kipendo hiki cha matendo ya huruma ni pamoja na kuja kushiriki kuhakikisha injili inaenezwa na kuhubiriwa ili izidi kwenda mbele. Hatuna mambo makubwa sana ambayo tumekuja nayo, lakini kikubwa kama mwinjilishaji wetu wa leo ametuchagiza juu ya jinsi hamu ya kufika pahala alafu kafurahia. Kitu hichi ni kikubwa sana, ni kikubwa kwa sababu tunajawa na hamasa. Nilisema mara ya kwanza, saa nyingine tulikuwa nafikiri labda Mwenyesongole anafanya tu kwa sababu yeye anapenda mambo ya kanisa. Sasa huyu bwana hivi vitu kule polini hivi wanakaa kweli watu, sasa tumekuta ni kitu cha kweli na hakika. Sasa hii ni hamasa kubwa.
Sisi hatukuwa na chochote, lakini tutapeleka taarifa kwa wenzetu kwamba jamani, sisi katika matoleo yetu kwa uchache wetu tuna kidogo ambacho kitawezekana kutolewa, na ndio maana tukasema hapana, kama ni tofali 5 6 kama ilivyo yeye anasema hata tofali au nusu tofali, mimi naomba jamani litaenenda, kwa sababu watu 10 40 mkitoa tofali moja moja, yakiwa matofali 100 jamani, si anasogeza kadirisha. Sasa kwa kidogo ambacho kitawezekana katika hizo tofali ambazo tutazifanya sisi, kikubwa kabisa sisi ni kuhakikisha kwamba kweli tuone wenzetu ambao tulikuwa nao wamekwenda mahali salama. Hiyo ni kubwa kabisa, lakini ni matendo ya huruma kwamba katika kusali kwetu kipindi hiki cha Kwaresma tukikaa tu mahali pamoja saa nyingine sio sawa sawa. Je, hiyo injili tunayosikiza kwamba inaendelea na kuhubiriwa, inaenda mbele, tunaishuhudia? Kwa hiyo leo tunakuja kufanya kwa vitendo kuona hii hamasa kubwa ambayo wenzetu wana Miswe mnapambana, ukiacha mbali changamoto za jamii ya watu huku, wengi ni watu wenzetu upande wa pili Islamic, lakini bado mmesimama. Kwa hiyo neema ya Mungu itawasaidia na kuwalinda ikiwaimarisha katika kweli. Kwa hiyo sisi kikubwa ni kuwapongeza, kuwapongeza, kuwapongeza sana. Hongereni kwa kweli. Yeah. Hongera hizi ni kwa sababu ni nadra sana kukuta watu wanapambana wachache, na mnajua kwenye kujenga hekalu la Mungu sasa hivi baada ya kukamilika huo ukumbi, tunasema ukumbi au kanisa tuseme, kwa muda huu ni kanisa ambalo mnaitegemea, mtaanza kuona jamii ya watu inazidi kuongezeka, kwa sababu si wanaanza kuona kumbe hawa tulifikiri, kumbe Mungu anatenda. Kutenda kwa Mungu kunaambatana na nia njema, kwa sababu Mungu mwenyewe ndio anataka sisi hii injili ihubiriwe mahali popote na iende mbele, anasaidia. Sisi hatukuwa na wazo kabisa la kufikiria kwamba hata tungekuja Misri, lakini ile hamasa tu tunasema muda mrefu sana, lakini leo imetimia. Kwetu ni baraka. Watu wengine wakataka siku ya Jumapili, tukaona jamani, Jumapili pia ni siku ya matawi, tunaweza kukuta huduma kwa mababa ikawa ni shida, lakini pia tuna majukumu mengine hata parokiani kwetu. Sisi tukaona siku nzuri leo kwa utaratibu wetu jamani, sisi leo ni siku ya kanda kwenye jumuiya yetu, na kanda yetu au kituo chetu cha sala kinafanyika kwenye mji ambao aliuandaa Bwana Mwenisongole na familia yake. Alijenga gloto, akatuachia, akakanisa, akakabidhi kwa kanisa. Sasa sisi pale tumefanya kituo chetu cha sala. Tukasema katika kukumbuka mwenzetu ambaye amekwenda pahala akatuachia sisi sehemu nzuri hii, twendeni tukashuhudie. Twendeni tukahamasike kama na sisi ni tendo la huruma mojawapo kuhakikisha hawa waamini wenzetu wanaipeleka mbele injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu zangu, familia ya Mungu, brother amesema mengi mazuri matamu yanavutia juu ya kwamba unaposema saa nyingine utasema ah, na wewe anainjilisha mno, lakini dhamiri yetu ni njema, ni kwamba sisi tunawapongeza, ongeleni kwa kidogo ambacho tunacho. Amesema, narejelea maneno yako kwa sababu kuhusu changamoto, sisi tuko karibu zaidi ya watu 300 katika hizo jumuiya saba, lakini hapa tumeweza kuja watu karibu 40 tu au 20 na kidogo, 20 na kidogo. Tulikuwa tunategemea watu 35, lakini watu wengi wakasema bana wana udhuru. So utakuta hata ile ambacho tulitegemea kutafuta usafiri na nini ikawa ni changamoto. Lakini changamoto hii tukasema sisi jamani, tumeshatamka tukwende, sababu tulikuwa na mawazo kwamba tukapata hata kosta 2 3, lakini hatimaye tumepata kosta moja imejaa vizuri kama baba mlivyoshuhudia, mmeona. Lakini ni kwa neema ya Mungu, kwa sababu tulishatamka lazima tuende Miswe, tumeshahubiriana, lakini majukumu mbalimbali ya watu yapo yanafanyika. Kwa hiyo tukasema basi waendelee na kigango hiki bado, kwa sababu hichi hata kidogo tutakachoweza kukitoa ni kwa neema ya Mungu, lakini ujenzi wa jukumu hili bado unaenda mbele, na sio kwamba kukosekana kwao leo sio kwamba basi ndio mwisho. Kwa hiyo tuendelee kuomba neema ya Mungu itusaidie, ili na sisi tuombee baraka, Mungu awasimamie ili jukumu hili lifanyike kwa sifa na utukufu wa Mwenyezi. Sisi kama nilivyosema kwamba katika msafara wetu tumekuja na kitu kidogo kwa ajili ya kuweka tofali ile ambalo baba yetu Brother Mwenisongole Jeff alikuwa akituhamasisha sisi kama wanakanda na jamii ya wenzetu wengine ambao ametuchangia, kwa sababu lengo letu ni tofali. Tumeweza kupata au kuleta kiwango cha shilingi milioni 1. Ningeomba mwenyekiti au nani wa kamati hiyo nikabidhi hii pesa. Naomba nikabidhi kwa niaba ya ndugu zetu. Asante sana mtumishi, nakushukuru sana.
Mbarikiwe sana jamani.
Asante sana.
Tunashukuru. Basi baada ya hapo tulikuwa najaribu kuongea na wenzetu pale, tukasemaje, kwa sababu dhamira yetu ni njema, mara nyingi tupo kwenye kipindi cha Kwaresma, ni sahihi, na tulikuwa tunategemea kwamba kutakuwa na misa hapa baba padre, kwa kadri tulivyokuwa tumeongea na brother, lakini bahati nzuri kama baba alivyosema hapa mtumishi, ni kwamba baba ana majukumu mengi na sisi tuna majukumu yetu ambayo tulipaswa kuyafanya. Kupitia hiyo tunaamini au tutakuona tutajisikia furaha kwamba labda sadaka ambayo tungeitoa twende tununue tofali. Kwa hiyo tungeomba chombo hapa kabla tujaenda saiti, tuwekee chombo chochote ambacho mtu anacho, sio ya lazima.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Bali yeye aziungamaye na kuziacha zote, aziungamaye atapata rehema.
Mama Kadoda, njoo uimbe.
Aziungamaye na kuziacha, aziungamaye atapata rehema.
Njoo uimbe Mama Kadoda.
Mungu ni mwaminifu tukiyatubu makosa yetu, tena anatusamehe tukichunguza mambo yote. Afichaye dhambi zake, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Aziungamaye na kuziacha, aziungamaye hatapata rehema. Aziungamaye na kuziacha, aziungamaye atapata rehema. Anatukaribisha wote kwenye meza ya upatanisho, tena anatuagiza tusibaki katika dhambi.
Ushirika, ushiriki na umisionari.
Kanisa la Kisinodi.
Asanteni sana. Nashukuru hapa katika mchango wa sadaka tuliofanya sasa hivi tumepata shilingi 125,900. Basi naomba mwenyekiti wa ujenzi aje ili tuweze kumkabidhi.
Maisha hiyo. Watu wa Mungu.
Watu wa Mungu, basi.
Tumsifu Yesu Kristo. Tofali moja, yaani tumepigwa teke la mbali sana.
Linajenga.
Jumapili ijayo nadhani bimu itakuwa imeshamiminwa lote na picha mtaiona. Tutakuwa tunaendelea kwenye bimu la pili. Naamini kabisa tumepata nondo za kutosha kwa bimu zote mbili. Mungu awabariki sana, mlichotoa kimezidi kilichotoa na kitegemea. Mbarikiwe sana sana sana. Basi hatuna cha kusema kwa kweli, napata kigugumizi. Maana michango yetu mnaijua. Yaani hapa tuna dhahabu iko mkononi.